Mlohudhuria, itikieni salamu, kwani ni jambo sawia, inaleta tabasamu, amehusia nabia. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Leo tupo furahani kuwaga walimu wetu, furaha iso kifani kufika malengo yetu, kwa kuipata thamani pamoja na utu wetu. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Kusoma safari ndefu, yatakiwa kujituma, kuweka malengo yetu na imara kusimama. Tuliweka unadhifu ili tusirudi nyuma. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. 2019 fomu wani tulianza, vikwazo vilitugusa pa shuleni kuanza, tulishindwa zungumza lugha ya Kiingereza. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Kusoma hakuna raha, lazima upate tabu. Hatukufanya mzaha, tulitumia vitabu. Tulikuwa na furaha kwenye somo la hesabu. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Elimu kitu muhimu, kinatupandisha hadhi. Walimu walotimamu wamefanya kubwa kazi, wametufunza nidhamu na maisha kuyakidhi. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Sasa natoa pongezi kwa walimu wetu vipenzi, walofanya kubwa kazi kutupa mema malezi. Wamefanya nyingi kazi kutupa ufafanuzi. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Uongozi jambo jema, mfano mkuu wetu, kwa kutuongoza vyema kufika malengo yetu. Jina lake twalisema, Mtweve kipenzi chetu. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Bila kuwa na nidhamu, chombo huenda mrama. Heshima na utimamu, hakika ni jambo jema. Kuifikia elimu, kasema Mwalimu Rama. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Na shule kuitakasa, kioni taaluma, ni kusoma kwa hamasa na bila kurudi nyuma. Amesema Ticha Isa, tunapaswa kujituma. Kwaherini ndugu zetu.
Shule kuwa timamu yataka kichwa muhimu. Ukitaka kufahamu muone Madam Bimu. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Afya ni kitu muhimu, kuitunza si mchezo, na mwili kuwa timamu, tunahitaji michezo kuonesha umuhimu, mgogo akawa nguzo. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Kemia, biolojia ni masomo yenye maana, twapaswa kuwasifia walimu wajua sana, hakika twawalilia Msuya naye Yohana. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Ili kuwa mgunduzi wapaswa kufikiria, wala sio bumbuazi, ukweli ni fizikia. Andulile ndiyo ngazi, ajue kupindukia. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Malezi hakuwa nyuma, huyo Madam Fatuma ametulea kwa wema, ili situwe salama, na ametuasa mema, ili tuache alama. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Huseni naye Sadamu, vijana mnavutia, kujipamba kwa nidhamu, pamoja naye Shukia, mpate yalo matamu kutoka kwake Jalia. Kwaherini ndugu zetu, kuonana majaliwa. Tumefika muafaka, sia pamoja na mwafa, tunasema bila shaka tamati tumeshafika. Ni huzuni twaondoka,